Wanauana vile vile. Halafu nasema mwana wa Adamu asimamaye kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Sikia leo kila mtu anahesabiwa dhambi. Sasa kama alitufia, hizo dhambi tusingekuwa tuhesabiwi. Maana hata Mungu anajua kwamba shetani ana nguvu, kwa sababu shetani kama ameweza, hata mimi mwenyewe nimetuma mwanangu kaua. Hivi ambaye ni mwanangu mpendwa mwenye nguvu, niliyempa nguvu mwenyewe. Sasa wengine tu ndio waumba hawa, sasa wadanganya danganya tu. Alafu anakuambia, wakati Mungu atakapokuja atawachoma moto wa Jehanamu, moto wakao milele, anawaunguza milele yote. Hatujawahi kuwa na Mungu katili kiasi hicho. Mungu wa bibi na babu zetu, sio Mungu wa Israeli. Mungu wa bibi na babu zetu hajawahi kuwa hivyo. Hajawahi kuwa hana huruma kiasi hicho. Atuletee kiumbe shetani, shetani akae hapa, awe anatuelekeza mabaya, halafu tuunguzwe moto sisi, halafu shetani anabaki. Msipokuwa makini, ndiyo zile itafika hatua. Maana nadhani mmesikia taarifa ya kwamba Papa anabadilisha nini?
Biblia.
Yes, Papa anafuta Biblia. Na akishafuta Biblia, msahafu hauna heri pia, na wenyewe utafutwa. Kwa sababu moja ya malengo haya yote ni kuunganisha Ukristo na Uislamu katika ile dini moja, serikali moja, pesa moja, ile ambayo wanazungumzia habari ya Kristo, ambapo jengo limeshakamilika hapo Abu Dhabi linalozungumzia kwamba ni jengo la Nabii Ibrahim, ambaye Ibrahim anapatikana kwa Kristo na kwa Waislamu. Kwa lile jengo ndio linawaunganisha pamoja, wanasema ni nyumba ya Ibrahim. Kwa hiyo wote ni wamoja, wote ni wa baba mmoja, twende tukaabudu pamoja, ambapo ndo dini moja, serikali moja, pesa. Sasa utajiuliza kwa nini serikali na dini vinaendana? Ndipo utajua kwamba dini sio mpango wa Mungu. Dini ni ujanja wa watu ili kuweza kuhakikisha basi wanajitengenezea mifumo ya kiutawala ili waweze kuwatawala watu kwa jinsi wanavyohitaji. Na ndiyo maana wakaona huyu ili tumtawale atawalike tumuweze, lazima tumwambie utaenda kwenye moto wa milele, utaungua moto usiozima. Na utakapokuwa umeungua moto usiozima, yani wewe ni maumivu tu siku zote. Waislamu waliambiwa tashushwa jiwe la moto, yani inakuwa nashuka pole pole, yani mnaungua pole pole. Hatujawahi kuwa na Mungu katili kiasi hicho, sio kweli. Hatuna Mungu katili kiasi hicho, hatuna Mungu katili kiasi hicho. Mungu wa kwetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anajua madhaifu yetu, ni Mungu ambaye anaendelea kutujulisha, na ni Mungu ambaye kwa hakika anapenda kuona tukiwa katika hatua nzuri. Na Mungu tuliye naye sio Mungu mtishaji. Na ndiyo maana nilishawaeleza, mwe makini sana. Mungu ana kazi zake. Mungu huwa hajibu maombi. Ukiona umeomba haujafanikiwa, usianze kutoa lawama kwa Mungu. Ukitoa lawama kwa Mungu unakuwa haujaelewa usahihi wa ukweli wa kuishi. Mungu hajibu maombi. Ila yapo ya Mungu ambayo tayari ishaweka kwetu yanayojibu maombi. Ila mmeyakiuka, mnaponaje? Mmeyakiuka, mnafanikiwaje? Maana unaweza kukuta mtu anakuambia, mimi bana, sasa Mungu mimi hajanijalia bana. We Mungu hajalii, yapo ya Mungu yanayojalia. Kilichobaki ni wewe kuya access, uweze kuyaishi. Ukishaishi, basi hapo ndipo utakula mema ya nchi. Sasa ifike hatua wewe umeuguza, huna hata uwezo wa kumsaidia mwanao kwa kumwombea au kwa kumwandalia dawa. Yale mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Maana nimewaambia mimea iliandaliwa, ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Simba wanaugua, nyoka wanaugua, sisimizi wanaugua. Wanaenda kujitibu kwa kutumia mazingira yaliyoandaliwa toka mwanzo wa kuishi. Sasa wewe ulishaambiwa dawa za asili ni ushirikina. Dawa za asili ni ushirikina na ushirikina ni dhambi. Kwa hiyo ukiumwa utatibiwa wapi? Ili uende upige magoti kwao hospitali. Jamani, nimekuja mnitibu mimi naumwa umwa. Unaumwa umwa, unaumwa nini? Nasikia madonda ya koo. Alafu unaishi wapi? Unaambia naishi sehemu fulani. Alafu akifuatilia miti inayohusika na madonda ya koo ndo kwenu imejaa. Wanasema wao tumewawini. Wanakuja wanaichuma wao, wanaenda wanatengeneza madawa, wanatuwekea kwenye karatasi ndo tunapewa. Kwa hiyo kuweni makini, kwa sababu hiki tunachokisema ni uhalisia. Kwa sababu wengine anaweza akasema, huu ni ushabiki bwana, lakini itoshe tu kueleza wazi kwamba sio ushabiki, ni uhalisia. Na hata hivyo tumeishi na jamii za Wakristo, tumeishi na jamii za Waislamu, tumeishi na jamii za madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali. Tumekuwa tukiona kuna baadhi ya madhehebu hata dawa hawanywi za asili. Yaani dawa za asili yeye anasema ni dhambi, hanywi kabisa. Hata akitaka kufa yuko tayari afe.
Hanywi dawa za asili, anakwambia ni dhambi. Huyo walimuwini kwa asilimia ngapi?
Zote.
Ni asilimia zote kabisa, watu seme 100, bora mlivyosema zote, wala sio 100. Ni zote. Mungu ametengeneza mazingira ili wewe kiumbe uje uishi. Kaweka miti dawa, kaweka maji, kaweka yapo ya Mungu yanayobariki, yapo ya Mungu yanayotibu, yapo ya Mungu yanayoponya, yapo ya Mungu yanayotengeneza nguvu. Wewe hautaki kuya access. Kumbukeni niliwaambia juu ninapokuwa nazungumzia mwezi wa 8, mwandamo wa mwezi, na ukishaanza tunafunga, baadaye tunakuwa tunaangalia nyota sayari za mbali zinapokuwa zimesogea ambazo ni nyota, ndipo tunaweza kuanza kupata chakula cha jioni. Wengine wanaanza kujiuliza, imekuwa hivyo tena? Lakini kumbukeni niliwaambia mwanzo, ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kutumia uwepo wake. Bibi na babu zetu walipata nguvu kwa sababu walikuwa na heshima. Bibi na babu zetu walikuwa na utaratibu wa kuomba nyota mpaka nyota inashuka. Inawamegea kipande pap kinashuka. Hiyo wanaita vimondo. Mmevisikia? Vimondo mnasikia ni nini kisayansi? Maana kimondo sio kiumbe kamili. Mnafahamu? Kuna mtu alishawahi kushuhudia kimondo kilipodondokea kushuka kwenyewe? Najua wengi mmeshashuhudia, kwa sababu wengi ambao wameishi vijijini lazima vimondo vipo na huwa vinashuka kila wakati. Na huwezi kujua, pengine kuna watu wanahitaji nguvu ya vimondo, ndio maana wanaviomba vinakuja. Na hasa mikoa mingi kimondo ikishuka wanasema ni wachawi. Lakini kumbe pengine ni watu wamekaa mahali wanaomba nguvu, na nguvu wanashushiwa, wanaposhushiwa wanafanya ya kwao. Nani alishawahi kushuhudia kimondo? Yaani kilipotua kikakaa kinakuwa mithili gani? Kuna yeyote aliwahi kushuhudia? Ndugu, ile makala tuliyofanya ilikuwa ni Njombe, ilikuwa ni Iringa, ilikuwa ni wapi? Pale kuliko na kimondo.
Ilikuwa ni Mbeya.
Mbeya. Huko kimondo kilidondoka mpaka leo kipo. Kimondo ni kama jiwe lililo mithili ya chuma. Na hicho kimondo wanaendaga ni utalii kabisa. Makala ipo, utaisogeza karibu watu waione. Kwa kile ni kimondo kilimeguka kikadondoka. Bonge la kitu, lakini ukiangalia nyota kule juu angani naona vitu vidogo tu hivi. Lakini kile kimondo kina baraka zake. Huko ndiko kuna mtu unaoitwa daraja gani? Daraja la Mungu. Daraja lililojijenga lenyewe na liko kijiji hicho hicho. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo pale kuna watu. Pana watu wanaomba nguvu kila kukicha. Sasa nguvu inakuja, wanaitwa wachawi. Daraja la Mungu lina maelekezo, lina masharti. Unapokuwa unajua kabisa navuka kuroga, usipite, unakufa. Ya Mungu hata kuacha salama. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, mjue tu wazi kwamba Mungu huwa hatoi, kwa sababu yapo ya Mungu yanayotoa na yalishawekwa. Kilichobaki ni kuya access. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukishukuru zaidi kuliko kuomba. Epuka sana kuombaomba sana Mungu, epuka sana kuombaomba Mungu. Shukuru, kwa sababu kila kitu kipo. Kama unaomba, omba akuoneshe, kwa sababu kila kitu kipo. Na ndio maana inaweza kafika hatua watu wanaanza kujiuliza, hawa ndugu zetu wamefika mbali sana, hata kumuomba Mungu tusimuone. Sasa tumeshasema Mungu hatoi, unamuomba kitu gani? Muombe kwa sababu wewe huoni, akuoneshe. Lakini mara nyingi tuwe wa kushukuru kuliko kuomba, kwa sababu kila kitu kipo. Sasa wewe alikuwekea miti, mazingira aliyoandaa kwa ajili ya viumbe. Miti ina dawa za magonjwa yote, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, yanatibiwa kwa dawa za miti, na miti tunayo hapa hapa. Mimi sijui kutibu ukimwi bwana, nawezaje kuutibu kwa kutumia miti? Kamuombe Mungu, anaweza katumia wazee wako, ila sasa bahati mbaya ndogo huko pia mlishafundishwa, unapokuwa umelala ukiota babu yako aliyekufa, kemea, kwa sababu huyo ni mbaya. Makosa makubwa sana, mlifundishwa vibaya. Wale ndio ndugu zako wanaokuletea taarifa. We Mungu namjua, unataka Mungu akuletea taarifa ushawahi kumuona? Anakuletea kwa njia gani? Ndio maana lazima tumie DNA yako. Babu yako anajitokeza, mwanangu fulani, ujambo sijambo, nenda njia panda. Ukifika ile njia panda kijiweni, kama unaenda Sinza, utaona kuna mti wa mnazi. Kwenye ule mti wa mnazi uzunguke mara tatu. Ukishauzunguka mara tatu, angalia chini, utaona pete. Chukua hiyo pete, nenda nayo, itakuwa kinga kwako wewe na familia yote. Kwa wote ambao mliobakia, mtaweza kusaidiana kwa ya kwenu. Wewe unafika tu unaenda unafika pale unakuta mnazi, unaanza kupiga macho, unaangalia pete, hutaiona, hujatimiza.
Ametoa maelekezo, zunguka mara ngapi?
Mara tatu.
Ukishamaliza kuzunguka mara tatu ndio ufanyeje? Ndio angalia chini. Wewe unaenda unafika unaangalia, hutaiona. Na ukizunguka mara tatu pia haiji, maana umeshakosea. Kwa hiyo watu tunakosea kuishi, ndio maana hatupati baraka. Tunakosea kuishi. Ila tukizingatia mema ya kuishi na tukazingatia elimu ya ukweli wa kuishi, tutakula mema ya nchi. Tutakula mema ya nchi. Lakini watu waliambiwa bana, hayo ni ushirikina bana, usifuatilie hayo kwa sababu hayana maana yoyote. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, wewe endelea tu na maisha ya Yesu Kristo. Yesu alikufia msalabani. Wengine wao wanatangaza wamemuona, hatujui wanamuona upande gani, sio wanamuona ndani au wanamuona kanisani au wanamuona nje, hatuwezi kujua. Na wakimuona hatujui anawapa ujumbe gani. Maana wanasema nimemuona Bwana. Bwana kabisa nimemuona. Sasa kwa jinsi ya namna ya maandishi ya Biblia, Bwana huwa ni Mungu. Lakini baadaye Biblia kitabu hicho hicho kinasema hapana, Bwana sio Mungu. Bwana ni Yesu, lakini hata Mungu ni Bwana. Kwa hiyo Mungu alishamweka kwenye jinsia ya kiume. Mungu sio mtu. Kwa hiyo kumweka kwenye jinsia ya kiume ni makosa. Katika mafungu ya Biblia yapo yanayopingana. Mfano, unapoenda kuangalia kitabu cha Kutoka 21 mstari wa kwanza, wanapozungumzia habari ya sheria kuhusu watumwa, katika maelekezo yaliyotolewa wanazungumza kwamba ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atatumika kwako miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Kama ameoa, ana mke, amezaa wana wa kike na wa kiume, hata kaa aondoke nao, bali watabaki kuwa mali ya bwana wake. Mali ya bwana wake. Na huyo bwana atakuwa amejipatia wana wa kike na wa kiume, nao watakuwa ni mali yake milele. Lakini fungu linaloendelea anasema, endapo huyo mtumwa atakiri waziwazi ya kuwa mimi siko tayari kuwa huru, niko tayari ya kukutumikia katika maisha yangu yote, tobolewa masikio yake kwa umma. Yaani unakuta mtu anatembea anatobo, anajua hata mgeni akija anajua huyu kumbe mtumwa huyu. Kwa hiyo Biblia inagawanya watu. Kwa hiyo Bwana sio Mungu na wala Bwana sio Yesu. Maana yake Bwana ni wale wakoloni waliokuwa na manage watumwa. Na kwa lugha nyingine naweza nikasema mtumwa ni mfuasi wa Kristo. Kwa sababu Waefeso 6:5 panasema hivyo. Waefeso 6:5 panaeleza, enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa unyoofu wa mioyo, kwa hofu na kutetemeka, kana kwamba mwamtii Kristo. Kwa nini walishawaambia Kristo mtiini? Wanaotakiwa kumtii Kristo ni watu gani?
Watumwa.
Ni Wakristo.
Wakristo.
Ndio wanaotakiwa kumtii Kristo. Kwa hiyo Waefeso 6:5 panaeleza, enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu. Kwa hiyo maana yake kuna mabwana kibao. Kwa hofu na kutetemeka, kwa unyoofu wa mioyo, kana kwamba mwamtii Kristo. Muislamu hawezi kuambiwa hivyo. Maana Muislamu na Kristo havihusiani. Wao wanamjua Isa bin Mariam, ambazo zote ni stories zilikuwa ziliingizwa zikitengenezeka na namna hiyo. Lakini vivyo hivyo ukija kwenye kitabu hicho hicho cha Waefeso 6:9 kinaelezea akina Bwana ni wakina nani, ambapo panazungumza nanyi akina Bwana watendeeni yayo hayo mkijua ya kuwa yeye aliye Mungu wenu ndiye Mungu wao, naye yuko mbinguni. Mungu hayuko mbinguni. Maana Mungu tulisema mbingu ni kiumbe, na hayo nimeyafundisha muda wa kutosha kwamba mbingu ni kiumbe na Mungu hawezi kukaa kwenye kiumbe alichokiumba. Je, kabla hajaumba alikuwa wapi? Mchungaji mmoja maarufu hapa Tanzania, na yeye nimeona ameruka nayo kwamba Mungu hayuko mbinguni. Ni mchungaji wa Biblia, lakini baada ya kufuata mafunzo na mafunzo na mafunzo ameruka nayo. Akasema, nisikilizeni, Bwana Yesu asifiwe. Wakasema amina. Akasema Mungu hayuko mbinguni. Wakashtuka wote. Sasa mbona mlituambia tunaenda mbinguni tutakula maziwa na asali na Mungu na Yesu Kristo, na Yesu Kristo akiwa mkono wa kuume wa Mungu. Ni mbingu ya upande gani? Akawaambia sikilizeni kwa makini. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kinasemaje? Ehe. Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi, ehe, na vyote vilivyomo. Sasa kama yeye ndiye aliyeumba mbingu na ndiye aliyeumba nchi, alikuwa yuko wapi? Kwa hiyo mnataka kumaanisha Mungu hakuwa na maisha, alikuwa ni msela msela na zurura zurura. Alipomaliza kuumba mbingu akahamia. Alieleza vizuri bwana huyo mchungaji. Namjua, simtaji jina kwa sababu Watu wengi wameshasikia hiyo video. Kwa hiyo huyo mchungaji ana majibu ya kujibu kwa Kristo. Sasa kama hayuko mbinguni, mlituambia tutaenda mbinguni, tunaenda wapi? Na huko mbinguni tunakoenda ni wapi? Lakini Biblia ni pana. Ninaposema ni pana, Biblia imeandikwa katika misingi ya mafumbo ambayo kwa Kiingereza wanaita the Bible was written in a coded language. Maana yake anaweza hata kabadilisha akasema mbinguni walivyosema sio huku. Mbinguni ni ile ukiacha mwili, ile unapoenda kuishi kiroho ndo mbinguni. Msishangae wanawaambia hivyo. Amsha vijana. Msishangae wanawaambia hivyo. Umeona? Msishangae wanawaambia hivyo. Na mtu unajua watu wengi hawajui Biblia. Na wengine wanapoona tumevaa hivi tuna mavazi haya wanahisi hawa Biblia hawaijui. Yaani hawa kitabu cha Yohana kinasema kabisa ole wao mpumbafu asiyemkiri Kristo. Kumbe tulishafuatia hata huyo Kristo wenyewe hakuwahi kuishi. Wengine ni Bible scholars hapa. Tunajua tunachokisema. Na tumefanya utafiti, tumefuatilia. Tumefika sehemu mbalimbali duniani kutafiti haya tunayoyazungumza. Sio kwamba tulifika hatua tukakurupuka kwamba sasa sisi ni wanajadi tukurupuke. Huwezi kukurupuka ukazungumza hivi. Utafiti upo. Napokuambia tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 325 palifanyika kikao na kilikuwa na maaskofu 318. Sio nimetunga, ingia kwenye Google angalia, andika Nicaea Conference. Alafu kisha andika Nicaea Conference, angalia walikuwa wanazungumza nini. Na hicho kikao kilikuwa kinahusu nini. Ndipo utajua kwamba kumbe kweli bana huyu mshikaji Yesu anaweza kaja hajawahi kuishi. Iko Google na imetaipiwa miaka ya nyuma mno kabla hata ya Biblia tunayotumia. Maana hii Biblia King James Version ambayo inatumika kwa sasa hivi haijatimiza hata miaka 500. Ni kitabu kilichoanza kutumika mwaka wa miaka 1611, 1611 wanasema. The King James Version Bible ilianza kutumika 1611, yani 1611, 1611. Sasa wakati nikiwa na wachungaji jana nilifanikiwa kufanya mdahalo na wachungaji. Wana maneno mazuri, kila nikisema anasema kitabu cha Mathayo, nikasema sikilizeni kwa makini, kiliandikwa na nani? Wewe unasema Mathayo, mara unasema Yohana, mara twende kwenye akili timamu, na pia si tu akili timamu, tuanze kujielewa sisi kama sisi. Tuachane kwanza na hiki kitabu. Ujielezee wewe kama wewe pasipo Biblia. Mmoja wao alikiri akasema mimi bila Biblia sina akili kabisa. Mimi bila Biblia mimi ni mjinga kabisa, sielewi chochote. Nikasema basi hujielewi, kwa sababu Biblia ililetwa na wazungu. Na hicho kitabu cha Biblia kiliandikwa na kaka yake Malkia Elizabeth ambaye ni malkia wa Uingereza sasa hivi, ambaye ni Mfalme James. Ni Mfalme James anayerithi jina la James kutoka kwa babu yake Mfalme James wa kwanza ambaye ni mfalme wa Scotland. Kwa hiyo yule Mfalme James wa Uingereza ndiye aliyeprint hizo Biblia. Mwingine akasema ulichosema ni kweli, lakini yeye hakuwa mwandishi, yeye tu alikuwa mchapishaji. Jamani, unaweza kuandaa kitabu chako halafu mchapishaji ndo akaandika jina pale ni chake, ukamkubalia ni cha Mfalme James. Hakuwa tu aliyechapisha, ila yeye alisema ni kweli alikuwa mchapishaji. Nikamuuliza sababu za uchapishaji. Yeye alikuwa mchapishaji kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme na alikuwa anataka watu ili wawe chini yake, kwa hiyo akaamua kuchapa vile. Akiwa amekitoa wapi? Oh, kile kitabu kiliandikwa na manabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manabii akina nani? Akina Musa, akina Yohana, akina Marko. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, mimi nimefanya masomo ya world history, ninajua ninachokisema. Watu wamepoteza pesa zao kwenda kufuatilia hata hiyo kaburi ya Yesu, mwili haumo. Waliwaambia alipaa, wakasema it's okay. Kama alipaa na mlisema hakuna mwingine aliyeenda mbinguni isipokuwa Enoko na Elia. Lakini hawa ndugu zetu akina Musa, akina Mariamu, hamjawahi kuonesha makaburi yao yako upande gani? Huyo Elia wenyewe kaburi yake iko upande gani? Yeye mlishatudanganya yuko mbinguni, hatutahangaika nayo sana. Huyo Musa aliyekaa Misri hapa Afrika, kaburi liko wapi? Unajua kipindi hicho alikuwa hawana utunzaji sana. Nikamwambia sikilizeni niwaambie ukweli. Yesu wakati kwa jinsi ya maandiko, lakini maana tumesema ni kiumbe hakikuwahi kuishi. Wakati Yesu akiwa kwenye mfumo wa maisha yake, watu walimfuata wakasema, Mwalimu, hebu tunaomba utueleze, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Shukuru. Ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Akasema, nipeni hiyo pesa niitazame. Wakampatia, akawageuzia, akasema, hii chapa mnayoiona hapa ni ya nani?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.